2023 na 2024 jumla ya semina 10 na warsha 2 zilifanyika kwa kushirikiana baina ya wizara na jumuiya na kampuni binafsi zinazohusika na uzalishaji, uchakataji na usafirishaji wa viungo hapa Zanzibar. Aidha, jumla ya wakulima 400 na 4720 tayari walipatiwa taaluma ya kilimo cha viungo kupitia skuli darasa za wakulima juu ya mbinu bora za kilimo. Aidha, wakulima 423 wameunganishwa na masoko ya nje kupitia Zenji Spice Company na Blue Spice. Taasisi zilizohusika na makongamano hayo ni Zanzibar Organic Spice Grower, Zanop na Community Forest Pemba. Aidha, Mheshimiwa Naibu Spika, tathmini ya uzalishaji wa ndani wa mazao ya viungo kwa sasa ni ndogo kuliko na mahitaji ya soko la ndani na nje, na jumla ya tani 17,201.65 zimezalishwa kwa kipindi cha miaka mitano kuanzia 18 hadi 22. Mheshimiwa Naibu Spika, tani hizo zinahusisha spices mbalimbali kama vile ambavyo zimeainishwa: karafuu, vanila, iliki, tangawizi, kumanga na nyinginezo zote. Mheshimiwa Naibu Spika, wizara inaendelea na jitihada za kuzalisha miche ya viungo kuwapatia wakulima kila mwaka kwa kushirikiana na taasisi binafsi kwa maana NGOs, na jumla ya miche 68,105 imetolewa kwa wakulima kwa mwaka 2024.
Mheshimiwa Ameir Abdallah Ameir kwa swala la mwanzo la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa ruhusa yako ningeomba kuuliza masuala mawili ya nyongeza kama hivi ifuatavyo. Kwa kuwa kumekuwa na changamoto kwa wakulima wetu katika kuzalisha mazao haya viungo, wengi wao hawazalishi miche mipya, na kusema ukweli biashara mazao ya viungo kwa sasa inapungua kwa asilimia kubwa sana, na mazao mengi yanatoka katika maeneo ya Morogoro, Tanga na kadhalika, na hii inaipunguzia ile sifa yetu ya Zanzibar karne ya 19 kwamba tulikuwa kitovu cha biashara ya spices Zanzibar, na tulizalisha spices na kuuza maeneo mbalimbali duniani. Swala langu ni kwamba je, wizara haioni kwamba sasa imefika muda wa kuwa na mkakati maalum wa kabambe kabisa wa kutosha wa kuhakikisha kwamba tunapanda miche ya mazao ya viungo ya kutosheleza ili sasa kuirejeshea sifa Zanzibar ya kuwa ni Spice Island? Asante.
Mheshimiwa Waziri kwa majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba radhi kwa usikivu kidogo umekuwa na shida shida kwa mheshimiwa. Kwa hiyo naomba mheshimiwa kama itaweza arejee.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Swala langu ni kwamba kihistoria Zanzibar katika karne ya 19 tulisifika duniani katika uzalishaji wa mazao ya viungo na tukapata jina maarufu la Spice Island. Kwa sasa ninapozungumza, Mheshimiwa Naibu Spika, uzalishaji wa mazao ya viungo umepungua kwa asilimia kubwa. Swala langu ni kwamba sasa wizara haioni kwamba tuna haja ya kufanya mkakati maalum wa kuzalisha miche mipya ya mazao ya viungo ili sasa kuirejesha ile haiba na hadhi ya Zanzibar, ukizingatia kwamba bado ni sehemu ambayo itatuingizia pato kubwa la fedha za kigeni, kwa sababu soko la mahitaji ya nje ni kubwa kuliko uzalishaji wetu wa ndani. Nashukuru sana.
Mheshimiwa, sikia vizuri sasa?
Nimesikia mheshimiwa.
Naomba ujibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa ruhusa yako naomba kumjibu Mheshimiwa Ameir Abdallah Ameir, mwakilishi wa wananchi jimbo la Mwanakwerekwe, swali lake la nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa, kama ambavyo nimesema kukubaliana na mheshimiwa mwakilishi kwamba uzalishaji wetu ni mdogo kulikoni au kiwango kinachohitajika sokoni, na moja katika jitihada kwamba vile ambavyo historia yetu wakati muda miaka mingi ilikubalika hivyo, nataka nimtoe shaka kwamba mheshimiwa mwakilishi kwamba jitihada za Wizara ya Kilimo zinazoendelea ni kubwa kwa sasa, na moja katika jambo ambalo nimeendelea kusema ili kusudi kwamba kuleta uhamasa Wakulima juu ya kufanya maamuzi wazalishe zao gani ni kuhakikishia upatikanaji wa soko kwanza. Na Mheshimiwa, kama nilivyosema, tumeweza kushirikiana na makampuni na mashirika binafsi ambayo kwa sasa tumeanza kufanya nao kazi kulitazama upya zao hili la mazao ya spices ili iweze kuendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo na jitihada za kutoa miche kama ambavyo nimesema kwamba jumla ya miche 68,105 tumezalisha katika kipindi cha mwaka 2024. Hizi ni jitihada pamoja na jitihada nyingine. Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru.
Mheshimiwa Asha, swala la pili la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi kunipa fursa hii kuweza kuuliza swala la nyongeza kama ifuatavyo. Kwanza kabisa tumpongeze Mheshimiwa Waziri kwa majibu yake, lakini pia tunafahamu kwamba mazao ya viungo ni mazao muhimu kwa nchi yetu na ambayo yanaweza kuleta tija katika nchi yetu. Mheshimiwa Naibu Spika amekiri kwamba tathmini ya uzalishaji wa ndani ya mazao ya viungo kwa sasa ni ndogo kuliko mahitaji ya soko la nje na la ndani. Lakini ametuambia kwamba kwa mwaka 2018 na hadi 22 jumla ya tani 17,201 zimezalishwa, lakini hatujaona uzalishaji ambao umefanywa kwa mwaka 2023-24 ulikuwa ni tani ngapi. Lakini B kwamba tumeona katika kuendeleza wizara jitihada za kuzalisha miche hiyo, wamesema kwamba kwa mwaka 2024 wametoa jumla ya miche 68,105. Tutaka kujua, je, kwa kuwa haya mazao ya viungo ni mengi ambayo wameyataja hapa, hii miche 68,105 ambayo wameitoa kwa mwaka wa fedha huu ni miche ya mazao gani? Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Waziri kwa majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa ruhusa yako naomba kumjibu mdogo wangu Mheshimiwa Asha Abdalla Musa, mwakilishi wa wananchi jimbo la Mahonda, swali lake kama ifuatavyo. Mheshimiwa, mazao au miche ambayo tumetoa kwenye kupitia Wizara ya Kilimo kwa yale ambayo yana usimamizi wa kwetu moja kwa moja, idadi ni kama ambayo nimeitaja, na miche hii ni mchanganyiko wa spice kama vile ambavyo nimezilisti hapa, ndiyo ambayo tumeweza kutoa, tukiachana na pengine na ile miche ya mikarafuu ambayo mara nyingi tunatoa kwa kiwango kikubwa zaidi. Lakini vile vile Mheshimiwa, kuhusu tani ambazo au kiwango cha uzalishaji kwa mujibu alivyotaka kujua, mimi nataka nimpe taarifa tu kwamba kwa mwaka 2021 jumla ya tani ambazo au kilo ambazo tumezalisha za spice aina moja tu ni kilo 214.38. Vile vile mwaka 2021 tumezalisha tani kilo ambazo zipungua 8738.13, na mwaka ambao wameusema tumezalisha jumla ya kilo 3309 na 49. Hizi ni miongoni, ukipiga mahesabu kwa spice moja hii, maana yake ni kwamba kwa miaka hii tunaweza tukaenda na mengine ambayo tunaweza kuenda tani zaidi ya zisizopungua 10 na zaidi. Kwa hiyo Mheshimiwa, katika eneo hilo, na moja katika ambalo naendelea kulisitiza kwamba Mheshimiwa, jitihada hizi ni baadhi ya spice ambazo spice nyingine ambazo sijazitaja, tukiziangalia zote maana yake ni kwamba tunaweza tukapata zaidi ya hizo. Kwa hiyo cha msingi Mheshimiwa, mazao ambayo tumesema katika miche hiyo ni ile miche ambayo yote yanahusiana pilipili, kichamdalasini, vanila na iliki na nyingine ambazo kama tangawizi. Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana.
Asante. Mheshimiwa Machano.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi hii, lakini pia nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Kilimo kwa majibu yake ya ufasaha. Pamoja na majibu hayo ya ufasaha, na suala langu la nyongeza moja kama ifuatavyo. Wakati nchi ikihimiza vilimo vya mazao haya ambayo Mheshimiwa Waziri ameyazungumza, katikati ya mwaka juzi alikuja mwekezaji mmoja akawashawishwa na Zanzibari ikiwemo wajumbe wa Baraza la Wawakilishi kuwekeza katika zao la vanila na kuweka bei kubwa ambayo itakuwepo. Lakini hivi karibuni tulisikia mwekezaji huyo Ana kesi kubwa kwa upande wa pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Je, Mheshimiwa Waziri anaweza kuliambia nini baraza hili la wawakilishi na ule utaratibu ambao ulikuwa wizara yao ilisimamia?
Mheshimiwa Waziri kwa majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa ruhusa yako naomba kumjibu Mheshimiwa Machano Othman Saidi, Mheshimiwa mwakilishi wa wananchi jimbo la Mfenesini, swali lake la nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa, kama ambavyo nimeeleza awali kwamba Wizara ya Kilimo endelea kuhamasisha na kutafuta fursa mbalimbali za wakulima ikiwemo kuhakikishia wananchi kupata soko ili waendelee kuzalisha kama vile malengo ya serikali ambavyo imekusudiwa. Lakini kutokana na hali hiyo, Mheshimiwa, wapo wawekezaji kadhaa wamekuwa wakija Zanzibar katika kuomba nafasi ya kufanya business hiyo ya kuweza kuwekeza katika mazao tofauti tofauti yakiwemo ya viungo na mengine ambayo sijataja.